Wamekosea, hauwezi kulinganishwa kwa sababu mziki wa injili unamtaja Mungu, wa kidunia unataja mambo yake ya dunia, na ndio maana nyimbo zingine zinaimbwa kwa mafumbo. Unajua wasanii wengine wanatukana. Mimi ni mwalimu, mimi najua kweli Kiswahili, hata baadhi la Kiswahili najua. Mimi najua sana Kiswahili. Si mimi Kivuyo nimesoma naye, mnamfahamu, alikuwa ITV. Mwalimu Kivuyo alikuwa anaanza mashairi tukiwa naye kule Arusha. Alikuwa anaimba mashairi ya Kiswahili. Lakini mimi nilikuwa pale chuo cha habari maalum pale Arusha. Nilikuwa naongoza darasani kwangu kwa Kiswahili. Kwa hiyo unakuta wasanii wengi wanaimba kwa mafumbo, mengine ni matusi. Shida baadhi ya viongozi wanashindwa tafsiri ya yale maneno kuyaelewa kwa sababu yanatumika Kiswahili fasaha. Unanielewa? Mtu mwingine ambaye naweza kumkubali ni nani yule? Mpoto, Mrisho Mpoto. Unaona, naye namkubali sana kwa sababu anazungumza Kiswahili fasaha katika sanaa. Lakini hao wengine wakitulinganisha nao wanaimba nyimbo za mafumbo, lakini kinyume chake si halali. Mimi kama mwenyekiti wa Tagosime, mtandao wa waimbaji waliopo nje na Tanzania, ushauri wangu wa gospel wasilinganishwe na waimbaji wa Bongo Flava. Huo ndo ushauri wangu, kwamba serikali iangalie upya wa namna ya kutengeneza hayo mashindano ya kuwashindanisha, lakini wasiwalinganishe kwa sababu hao watu ni watu wawili tofauti na wanaimba nyimbo zenye maudhui tofauti.